Mkurugenzi mkuu wa Credit Info ambayo ni taasisi ya kuchakata taarifa za wakopaji wa benki, yani Credit Reference Bureau, ndugu Edwin Urassa, wakurugenzi wakuu wa bodi, wakurugenzi watendaji wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu kiongozwa na ndugu yangu George Mzirai na wengineo wote waliofika hapa, ndugu wanahabari, ndugu wageni waalikwa wote waliofika, ndugu mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na nguvu ya kutuwezesha leo kukutana hapa tukiwa na siha njema na wenye shauku kubwa kujua lengo la tukio la leo. Aidha, napenda kuwakaribisha wakurugenzi wakuu wa taasisi za serikali na binafsi katika ofisi zetu za kanda. Ofisi hii ni ofisi ya kanda ya Mashariki au kanda ya Pwani ambayo inashughulikia kutoa huduma ya taasisi kwa mikoa ya Pwani, Dar es Salaam pamoja na Morogoro. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika ofisi zetu za kanda hii ya Dar es Salaam au ya Mashariki. Lengo la hafla yetu hii fupi ni kubadilishana hati ya makubaliano kwa wadau wetu hawa muhimu. Na sababu kuu, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ina majukumu mawili. La kwanza ni kutoa mikopo, lakini la pili ni kukusanya mikopo ambayo imeiva kutoka kwa wanufaika wa mikopo hiyo. Sasa leo hii mbele yenu tuna taasisi kubwa tatu ambazo tutafanya nazo kazi kwa ukaribu. Nazo ni Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yani NIDA, Wakala wa Usajili na Ufilisi na Udhamini, yani RITA, pamoja na taasisi ya kuchakata taarifa za kibenki, yani Credit Reference Bureau, kwa maarufu inaitwa kwa jina la Credit Info, ambapo leo hii tunao viongozi wake wakuu wapo hapa leo na tutawapa nafasi ya kuwasikiliza. Aidha, katika ushirikiano wetu huu, Bodi ya Mikopo inalenga katika kuongeza tija na ufanisi, kwa maana kwamba ushirikiano huu vile vile umelenga katika kukuza uchumi wetu, kwani tutakuwa tunabadilishana taarifa lakini pia tunashirikiana. Hivyo basi, Bodi ya Mikopo imesaini hati ya makubaliano na taasisi hizo, na leo tutaomba kupitia kalamu zenu, kamera zenu, magazeti yenu na blog zenu, mtufikishie ujumbe kwa watu wetu na wananchi kwa ujumla kuwa Bodi ya Mikopo sasa tunafanya kazi kwa pamoja na wadau hawa, na hivyo basi hii itaongeza tija katika kuwafuatilia na kuwafikia wanufaika wote nchi nzima. Kwa hiyo napenda niwataarifu tu wananchi kwa ujumla kwamba tutawafikia kwa kupitia makubaliano haya. Sasa nianze kwa kila taasisi, kwa nini na umuhimu. Ndugu wanahabari, Credit Info kama unavyoifahamu ni taasisi ambayo inaweka taarifa za wanufaika wa mikopo kwenye taasisi mbalimbali za fedha hapa nchini. Na taasisi hii imepata leseni kutoka kwa Benki Kuu ya Tanzania kama ni Credit Reference Bureau. Sasa Bodi ya Mikopo itaanza kushirikiana na taasisi hii ya Credit Info ili kusudi tuweze kupeleka taarifa za wadaiwa na wanufaika wa mikopo ya Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Hii itasaidia sio tu katika kuongeza uchumi kwa ujumla, lakini pia kusaidia sisi kuweza kuwatrace na kuwafikia wale wanufaika wote, hasa wale ambao wana kipato hapa nchini. Vile vile tuna makubaliano na Wakala wa Usajili na Ufilisi na Udhamini, yani RITA, ambao lengo lake makubaliano haya yamelenga katika kuhakiki na kuhakikisha uhalali wa vyeti vya kuzaliwa vya waombaji wa mikopo pamoja na kuhakiki vyeti vya vifo na wazazi na waombaji wa mikopo ambao ni yatima na wale wa mzazi mmoja. Hii itatusaidia sisi kuongeza tija na ufanisi wa kazi zetu. Kama mnakumbuka, ndugu wanahabari, nilisema lengo letu Bodi ya Mikopo tunataka mwanafunzi akiomba mikopo within 5 minutes awe ashapata mkopo wake. Kwa hiyo tukiweza kufanya kazi pamoja na mamlaka ya RITA, Hii itatusaidia kuongeza tija kwenye ufanisi wetu, na kwa maana nyingine ni kwamba itatuongezea mtu kupata mkopo within a very short period of time.